Katika kona za dunia ambako hadithi za kutisha na kushangaza zimejaa, kuna visiwa vitatu ambavyo huchukuliwa kuwa vya hatari zaidi duniani. Kila kimoja kina siri zake, matukio ya kutisha na simulizi zinazofanya mtu kutaka kujua zaidi, hata kama moyo unadunda kwa hofu.
Kisiwa hiki kilichopo Brazil kinaitwa kwa jina maarufu zaidi Snake Island. Hapa hakuna nafasi ya utani, kwani kisiwa hiki ni nyumbani kwa nyoka wa aina ya Golden Lancehead Viper, nyoka wenye sumu kali sana kiasi kwamba dozi moja ya sumu yao inaweza kuua binadamu ndani ya dakika chache.
Hadithi zinasema kwamba miaka mingi iliyopita, wafanyabiashara wa zamani walikimbilia kisiwa hiki wakidhani ni maficho salama, lakini hawakujua kilichokuwa kimejificha ndani ya misitu minene. Baadhi yao walikutwa wakiwa wamekufa kwenye mashua zao na wengine hawakuonekana tena. Wanasayansi wanasema kuna zaidi ya nyoka 4,000 kwenye eneo dogo la kisiwa hiki, na hakuna mtu anayeruhusiwa kufika hapo isipokuwa watafiti waliobobea. Inasemekana hata ndege wanaopita juu ya kisiwa hicho hawakosi kushambuliwa.
Kisiwa cha North Sentinel kilichopo kwenye bahari ya Hindi ni sehemu ya jamii ya Andaman. Hakuna mtu kutoka ulimwengu wa kisasa anayeruhusiwa kufika hapa, si kwa sababu ya mazingira ya kisiwa, bali kutokana na wenyeji wake, jamii ya Sentinelese, ambao wameishi kwa mamia ya miaka bila kuguswa na ustaarabu wa kisasa.
Wenyeji wa kisiwa hiki ni wakali kupita maelezo. Wanaogopa wageni na wanawashambulia mara moja mtu yeyote anayekaribia. Mnamo mwaka 2006, wavuvi wawili walipotea baada ya boti yao kubebwa na mawimbi hadi kwenye kisiwa hicho. Walipotembelea kisiwa hicho walipigwa mishale hadi kufa. Hakuna mamlaka zinazothubutu kwenda hata kurejesha miili yao. Wataalamu wanasema kwamba Sentinelese wanalinda ardhi yao kwa sababu wanaamini wageni ni viumbe waovu. Lakini kuna hadithi ya kutisha inayosema kwamba mtu aliyewahi kuokoka kwa miujiza baada ya kushambuliwa alisema kuwa ndani ya msitu wa kisiwa hicho kuna visima vya maji vinavyotoa sauti ajabu usiku, sauti zinazofanya hata wenyeji kuogopa kukaribia. Kisiwa cha Poveglia kilichopo kwenye maji ya Venice, Italia, ni kisiwa ambacho kimejaa historia ya kutisha inayohusiana na mateso, mauti na roho. Mnamo karne ya 18, kisiwa hiki kilitumiwa kama eneo la kuweka watu waliokuwa na ugonjwa wa tauni. Maelfu walikufa hapa na miili yao ilizikwa kwenye mashimo makubwa au kuchomwa moto. Hadithi za wenyeji zinasema kwamba hewa ya kisiwa hiki bado inabeba harufu ya moshi wa miili iliyochomwa. Mwaka 1922, hospitali ya wagonjwa wa akili ilijengwa kwenye kisiwa hiki, na daktari aliyekuwa akiwatibu wagonjwa alidaiwa kufanya majaribio ya kutisha kwa wagonjwa wake. Baadaye inasemekana kuwa alirukwa na akili na kujiua kwa kujitupa kutoka kwenye mnara wa hospitali hiyo. Mashuhuda waliofika kisiwa hiki wanasema kwamba usiku wanasikia sauti za vilio na maombolezo, na wakati mwingine wanahisi kama kuna macho yanayowatazama kutoka kwenye majengo yaliyochakaa. Haya ni baadhi ya maeneo duniani ambapo hata ujasiri wa binadamu hupimwa. Visiwa hivi ni zaidi ya mandhari mazuri, ni mahali ambapo hadithi za kutisha zinaonekana kuwa kweli. Je, unathubutu kutembelea hata kimoja kati ya hivi? Au kama wengi utabaki ukiwasikiliza wenye ujasiri wa